Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM wametakiwa kubadilika katika ufanyaji wa kazi zao bila kuathiri kanuni na taratibu za chama kutokana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Wito huo umetolewa na Comrade George Luambano ambaye ni mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Namtumbo katika semina ya viongozi wa vijana wa matawi ya Chama cha Mapinduzi katika manispaa ya Songea iliyofanyika kwenye ukumbi wa CCM tawi la mjini hivi karibuni. Akizungumza kwenye semina hiyo, George Luambano alikuwa na haya ya kusema.
Luambano, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM UVCCM wilaya ya Namtumbo, lakini kule Namtumbo huwa wananiita Chifu Luambano, lakini nimekuwa jirani na wilaya ya Songea mjini, lakini sio jirani, mwenezi amezungumza, sisi tulikuwa wilaya sehemu ya wawezeshaji wa mada kwenye semina hii ya kuwashibisha maarifa viongozi wa Umoja wa Vijana wa matawi yanayounda Songea mjini CCM oyee. Lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya pinduzi, lakini pia mchango wa vijana kulingana nini na nyakati. Mada yangu ingekuwa ndefu sana kama isingekuwa katibu wetu kutupitisha kwenye lile darasa ambalo walikuwa wameanza nalo. Sasa litakuwa fupi kwa sababu yeye ameshatupitisha. Na tunapozungumza mabadiliko ya vijana au mabadiliko ya CCM na Chama cha Mapinduzi, lazima tungeitrace historia ya Chama cha Mapinduzi na Jumuiya ya Umoja wa Vijana toka kuzaliwa kwake mpaka tulipofikia sasa hivi, ili tujue tunapozungumza mabadiliko yapi yalikuwepo na sasa hivi nini kipo. Lakini tunapozungumza mchango wa vijana, kuna vijana ambao walikuwepo kwa nyakati zile, lakini kuna vijana sisi ambao tuko kwa nyakati hizi, tunazungumza nyakati za .com, sio? Upi mchango wetu sasa ambao kinamna moja au nyingine ungetofautiana na wale wenzetu ambao walitutangulia kwa nyakati zile, kulingana na mazingira ambayo yalikuwepo na nyakati na miundombinu ambayo ilikuwepo nyakati zile? Moja kwa moja tungepata jibu kwamba kwa namna fulani tungekuwa tunatofautiana, si ndio? Sisi ya kwetu imefanya nini? Imepiga hatua, imeboreshwa kwa namna moja au nyingine, tofauti na ile ambayo walikuwa nayo wenzetu. Katibu mwenezi amezungumza namna ambavyo katibu alikuwa anafanya kazi kwa mazingira magumu, akipita kwenye barabara ya vumbi kutumia baisikeli kwenda mpakani kule Namtumbo kule, ikiwa Songea moja, si ndio? Akienda kueneza na kuzifanya kazi za nini? Za chama. Lakini sasa hivi ukimchukua katibu wa kata, sio wa wilaya. Ukimchukua katibu wa wilaya wa vijana sasa hivi atapanda gari, ataweka mafuta katibu, atamwambia bwana napewa, atapewa na driver, si ndio? Lakini ukimwambia katibu wa kata sasa hivi atapanda ile chuma ile motorcycle ambayo amepewa na ina picha ya Samia na pale pana namba, si ndio? Atawasha, baada ya masaa mawili amefika, ameshafanya hiyo kazi, amefanya nini? Lakini hapo nazungumzia miundombinu, si ndio? Lakini chama waliona kuna haja ya hii wilaya isiyo kubwa kiasi hicho mpaka katibu atoke aende Kilimasela kwenda kufanya hiyo kazi, na sasa hivi akitoka akishia mlete pale wilaya imefanya nini? Si ndio maboresho na mabadiliko yenyewe? CCM oye! Ilitolea jasho Chama cha Mapinduzi. Vivyo hivyo kwenye jumuiya moja ya vijana, wakati jumuiya inaanzishwa kuna watu walifanya nini? Walitolea jasho, walivuja jasho, walitokwa na damu, walitumia mali zao, walitumia muda wao kuipambania jumuiya ya umoja wa vijana. Kwa nyakati zile walitumia namna ambayo wao waliona inafaa kwa nyakati zile, lakini kwa nyakati hizi sisi tupo kwa namna ambazo tunaona zinafaa sisi kuzitumia, basi tuzitumie ili jumuiya ya umoja wa vijana iendelee kufanya nini? Leo hii mwenyekiti wa umoja wa vijana amefanya jambo la kibunifu, si ndio? Ndio namna ya maboresho na mabadiliko ambayo jumuiya ya umoja wa vijana tunataka tuyaenende, na Chama cha Mapinduzi wanataka sisi jumuiya ya umoja wa vijana tufanye nini? Tuifanye. CCM oye! CCM safi! Mwenyekiti wa umoja wa vijana Songea mjini, mimi nitabeba jambo kutoka mjini. Mimi nitakwenda kufanya jambo kule Namtumbo na nitakualika, lakini sio kualika wewe tu, nitaomba uchukue baadhi ya viongozi kutoka kwenye kundi hili wawe mashuhuda wa hiki ambacho nakizungumza hapa, lakini pia waje kupata madarasa kule kutoka Namtumbo. Na sisi kuna majambo ambayo tunayafanya, wanasema nikimpumulia mgongoni kidogo mwenyekiti wa Songea mjini, maana huyu jamaa anamkimbiza sana, lakini anajaribu lakini mimi na Namtumbo yangu
Tunakuja kwa kasi.
tunawasogeleeni sana. Tunawasogeleeni sana. Kuna wakati katibu anazungumza, msije wana Namtumbo wakaja hapa wakawa mnakuta Songea mjini mmepoa, mmetulia, na wakati ni wenyeji. Mimi mkasema kwamba ifanye nini? Haitatokea. Lakini sasa mjiandae kisaikolojia, sio mambo mepesi kiasi hicho.
Msije mkafikiri mambo mepesi kiasi hicho kwamba eti andaliwe hapa tunazima zote tunawasha kijani Songea mjini, mkaja mtachukua maxi kizembe. CCM oye! Mimi ndio mwenyekiti pekee ninayemiliki wilaya kubwa kuliko wilaya zote mkoa wa Ruvuma. Hilo nawaambia. Kwa hiyo mjiandae kisaikolojia. Naomba niwapitishe kidogo, haya yalikuwa maneno.